Halo wapenzi watazamaji wa chaneli yetu Testimony Kuku TV, habari za jioni, mwajionaje hali? Yes, ni jioni sasa Afrika ya Mashariki. Nimekuja kuwaletea hawa kuku wa kisasa ili kuona maendeleo yao. Unaweza ukaona vyombo vyao vya chakula na vya maji, wote hawana time navyo, yaani ni wamekula wameshiba. Hapa ndipo ambapo wanaanza kufumuka na kukua kwa kasi, kwa sababu wakishashiba hawa jamani wanalala, hawana hata time. Kama ambavyo unaona bado nje kwa ngavu ni kama saa 12 jioni hivi, bado nje kwa ngavu, lakini sio kwamba kuna giza na tayari wamelala, hawana time ya chakula kabisa, wamelala. Na wanapolala hivi ndipo ambapo wanapata afya. Unaweza ukawaona hawa, tumeshamaliza nao chanjo, kwa hiyo sasa tunasubiri tu kuwalisha kwa bidii ili waweze kuingia sokoni. Tumemaliza chanjo, tumewapa chanjo tatu tu. Tumewapa Newcastle, Gumboro na Newcastle. Basi ili kupunguza sumu kwa walaji. Kwa hiyo hatuendelei kuwapa tena chanjo, tutaendelea kuwapa vitamini na antibiotic ili waendelee kuwa salama, wasishambuliwe shambuliwe na magonjwa kadha wa kadha. Ninawapenda sana, karibuni sana kwenye chaneli yangu. Ninawashukuru sana kwa kusubscribe chaneli yangu. Ninawashukuru sana kwa kuipenda chaneli yangu. Ninawashukuru sana kwa kusambaza pia video zangu. Ninawashukuru sana kwa kuandika ujumbe hapo chini ya video zetu. Ninawashukuru sana kiukweli, ninawapenda sana. Ninawaombea tu Mungu awabariki na familia zenu, lakini Mungu awafanikishe katika mambo yenu na malengo yenu yote. Mungu awafungulie milango kwa wale wanaotaka kufuga. Mungu awafungulie milango, awape moyo wa ujasiri ili kwamba muweze kuanza kufuga. Anza hata na kuku 50, sio lazima uanze na kuku 100 au 200 au 500. Hapana, wewe usitake kulingana na madam, kwa sababu Madam Testimony yeye alianza na kuku 100. Sasa ameenda taratibu mpaka sasa amekua. Kwa hiyo na wewe nenda na kuku wachache tu, alafu taratibu utakuwa. Unaona kelele zangu ndo zinawaamsha amsha hawa jamaa. Usisahau kugonga hiyo kengele kwenye maandishi mekundu hapo, gonga kengele hiyo ili kwamba kila ninapoposti vitu vizuri kama hivi iweze kukufikia, ili kwamba kila ninapoleta kitu kipya ili kiweze kukufikia. Chaneli yetu hii tuna posti mambo ya ufugaji wa kuku, lakini na uzoefu wa maisha. Uzoefu wa maisha, yani maisha halisi ambayo tunaishi. Hii channel haiposti vitu ambavyo ni fake. Inaposti vitu ambavyo viko real. Inaposti vitu ambavyo viko halisi. Kwa hiyo ukija hapa kujifunza, unajifunza kweli kitu cha ukweli ambacho Madam Testimony amekipitia au Madam Testimony anakifanya. Kwa hiyo ninakukaribisha sana uweze kujifunza. Uliza maswali, andika maswali yako hapo katika sehemu ya ujumbe. Sambaza video hizi kuwakaribisha na wengine ili kwamba waweze kuja kujifunza. Kama peke yako unaona huwezi kuanza hata na kuku 100, basi ungana na mwenzako. Mnaungana, mnachangiana, mnaanza kulisha kwa pamoja, baadaye mnauza, hivyo hivyo kidogo kidogo mtakuwa. Alafu mnakuja kutengana, kila mtu anakuwa anasimama mwenyewe. Hiyo nayo ni nzuri ya kushirikiana ili kwamba uweze kufanikisha. Nadhani ndio ninawaamsha hawa ili kwamba waweze kula chakula cha jioni kutoka kwenye kulala, kwa sababu ya kelele zangu hizi zinawafanya waamke. Lakini si unawaona hata mwili wao sasa unaanza kufunikwa na manyoya yote, yanaanza kufunika mwili mzima. Kwa hiyo wanakuwa wanaenda jamani, kidogo kidogo tu. Tutiane moyo, tupendane jamani. Mimi si ninawapenda, ndio maana nawaletea hivi vitu vizuri. Na nyie basi mnipende kwa kunisupport. Ninahitaji sana support yenu. Ninaomba msubscribe, mtoe ujumbe hapo chini, msambaze video hizi kwa watu mbalimbali, kwa magrupu yenu mbalimbali, ili kwamba tuwaite, tuwavute wengi waje kutembelea kwenye hii chaneli yetu na chaneli yetu iweze kukua. Ninawapenda sana kwa kweli, ninawapenda sana. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kulike, asanteni kwa kucomment, asanteni kwa kushare, asanteni pia hata kwa kusubscribe. Ninawashukuru sana. Tuvute tu jitihada, tuendelee kufanya jitihada, tuvuke hata tufike subscribers wafike hata 2000, 3000, 5000, inawezekana kabisa. Tuendelee kushare video zetu.
Asante na jioni njema.